Uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu, jeshi la polisi limewahakikishia ulinzi na ushirikiano waandishi wa habari ili watekeleze majukumu yao ya kuhabarisha umma. Na jumla ya mabondia 26 wa ngumi za ridhaa wanatarajiwa kujiunga kambini kujiandaa na mashindano ya Afrika ya mchezo wa masumbwi yatakayofanyika mwezi ujao nchini Kenya. Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, karibu katika taarifa ya habari ya asubuhi njema. Jina langu ni Salma Shabani, karibu tuanze na habari za kitaifa na baadaye michezo na burudani. Jeshi la polisi mkoa wa Tanga limewahakikishia ulinzi na ushirikiano waandishi wa habari wakati wa kutimiza majukumu yao kwa kufuata sheria na taratibu za nchi ili kuendelea kulinda amani na utulivu uliopo hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Taarifa zaidi na Raya Kipingu.
Ni mdahalo wa ulinzi na usalama kwa waandishi wa habari kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 ulioandaliwa na klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Tanga kwa kushirikiana na Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari nchini UTPC, ukifunguliwa na kamanda wa polisi wa mkoa huu.
Nawakumbusha kuhakikisha mnakuwa na utambulisho maalum wa kuwatambulisha hususan maeneo ya mikutano ya kampeni na maeneo yanayotarajia kuwa na vituo vya kupiga kura kwa kuvaa mavazi maalum, media reflective jacket au vitambulisho vya ithibaki vitakavyotolewa na Bodi ya Ithibaki Tanzania. Polisi mkoa wa Tanga inatambua na kuheshimu kazi yenu ya waandishi wa habari. Tumejipanga kuhakikisha waandishi wote wa habari mnatekeleza majukumu yenu katika hali ya usalama na amani.
Mwakilishi wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari nchini UTPC Edmund Kipungu anaeleza malengo ya kuwakutanisha wadau pamoja na waandishi wa habari.
Msingi wa haya yote umejikita kwenye kuwa empower waandishi wa habari. Tunasema bila waandishi wa habari basi tutakuwa na jamii ambayo haina taarifa. Tunaona kwamba tumekuwa na madhila ambayo waandishi wa habari wamekuwa wakikutana nayo, mengi zaidi yamekuwa ni ya kushikiliwa.
Ambayo itasaidia kulinda usalama wa waandishi wa habari wanapokuwa katika utekelezaji wa majukumu yao. Kwa hiyo leo pia tutaunda kamati ambayo tunaamini baada ya hapo italeta mambo chanya ambayo tunajua kwa amani ya mkoa wa Tanga sasa tuna kamati maalum.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Asante sana Raya Kipingu. Naibu Katibu Mkuu Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi Taifa Kirumbe Ng'enda amezitaka jumuiya za wazazi chama hicho kutokuwa vikwazo katika utekelezaji wa majukumu yenye dhamira ya kuiweka CCM madarakani na hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Happy Marcus Apolinari anafafanua zaidi katika taarifa.
Akizungumza na wajumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa wa Mbeya na wilaya ya Mbeya mjini pamoja na kamati za utekelezaji za kata na kampeni ngazi za mkoa za jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi, Ng'enda amesema iwapo kuna kiongozi wa jumuiya ya wazazi atashindwa kutekeleza majukumu aliyopewa kwa sababu zisizo za msingi, atasimamishwa kazi.
CCM iliyotuunda inatafuta dola na inasema katika jambo kubwa kuliko yote kwake ni kukamata dola. Alafu wewe unaenda visingizio, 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 visingizio. Huyo mnamuita kwenye vikao, mnamwambia basi bwana wewe tumekusimamisha kutoka leo, kama ni mamlaka yake ya kumfuta ni sisi, mnaleta tunamfuta. Yaani hiki ndicho kipindi kigumu kuliko, alafu ni miezi miwili tu katika miaka 5. Lakini mkipata hasara mnapata hasara moja kwa moja.
Kwa upande wake, katibu wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, Amina Songoro, ameeleza ushiriki wa jumuiya ya wazazi mara baada ya uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi, huku mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Mbeya mjini Emmanuel Mwarupindi amesema Mbeya mjini imefanikiwa kupata wawakilishi ngazi ya udiwani viti maalum.
Kamati hizi zinafanya kazi kwa njia ya vikao vya ndani, makundi mbalimbali na kuomba kura nyumba kwa nyumba, ikiwa ni mkakati wa kuhakikisha watu wote walioandikishwa wanajitokeza kwenda vituoni kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Lengo ni kupata kura za heshima na ushindi wa rais, wabunge, majimbo yote 8 na madiwani kwa kata zote.
Sisi Mbeya mjini kuonyesha kwamba tumejipanga. Tushukuru viongozi wetu wa mkoa katika mchakato mzima. Mbeya mjini tu hapa tulipo tuna nafasi za wagombea nafasi ya udiwani viti maalum wawili kutokea wazazi, jambo ambalo lilikuwa changamoto kubwa sana. Jumuiya ya wazazi tulikuwa tukiomba mara kwa mara Walau tupate hata nafasi za kuwa na wawakilishi serikalini. Tumepambana sisi kamati ya utekelezaji Mbeya mjini kuhakikisha wale wenye uwezo na wanaotia nia kuwaunga mkono na kupambana nao kuhakikisha majina yao yanarudi na hivyo kupata wawakilishi serikalini.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Chama cha ACT Wazalendo kimesema iwapo wananchi watakipa kura kukiwezesha kuongoza dola, kitaimarisha sekta ya elimu kwa kutoa elimu bure kuanzia elimu ya maandalizi hadi chuo kikuu. Taarifa kutoka Pemba inafafanua zaidi.
Akizungumza kwenye mkutano wa kampeni wa uchaguzi jimbo la Konde, makamu mwenyekiti ngome ya vijana wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, Nasoro Ahmed Marhuni, amesema ilani ya chama hicho imeeleza wanafunzi kusoma bila ya malipo.
Katika ilani yetu ya chama tumeeleza wazi kwamba elimu itakuwa ni bure kuanzia chekechea hadi chuo kikuu, na sio kwamba mwananchi ama Mzanzibari ameshamaliza kusoma atakuwa na madeni ya chuo kikuu alopelekewa kwenda kusoma mkopo. Serikali ya ACT Wazalendo ambayo itaongozwa na ndugu Othman Masoud Othman itakuwa hakuna mkopo kwa wanafunzi, itakuwa ni kusoma bure na kila kitu kitawapatia.
Mgombea ubunge wa jimbo la Konde Mohamed Isa Kiboribo ameahidi kutoa vifaa na pembejeo za kilimo cha zao la mwani bure pamoja na kutafuta soko la zao hilo, huku mgombea wakilishi Sudi Mohamed Fadhili akiahidi kuimarisha afya za wananchi.
Vile vikundi vyetu ambavyo vinalima mwani, nitatoa vifaa visaidizi kuhakikisha mwani unalimwa katika jimbo la Konde, kwa sababu ndio zao kuu la uchumi la wananchi wetu. Tahakikisha nitaleta vifaa hivyo bure.
Masuala ya tiba nimejua tatizo nini, kwa sababu karibuni nimepita hapa nikagundua kwamba baadhi ya nyakati pengine kuna hata sindano ya kawaida tu ya kumpa mtu sindano ya masaa, lazima aende Makangale, lazima aende Konde. Kwa kushirikiana na nyinyi tutamtafuta kijana anofaa na tutahakikisha kwamba huyu tunampeleka shule ili aweze kuwasaidia baadhi ya huduma ndogo ndogo kama hizo.
Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe kimewataka wananchi wa kata ya Kipengere kuendelea kukiamini chama hicho na kukipa kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kwa kuwa ushindi wa chama hicho utasaidia kutatua changamoto zinazowakabili ikiwemo tatizo la mipaka ya vijiji, barabara na upatikanaji wa maji safi na salama. Taarifa zaidi na Michael Patrick kutoka mkoani Njombe.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni ya mgombea udiwani wa kata hiyo Mbilinyi Mwilamba, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Wanging'ombe Frank Chaula amesema chama hicho kimeendelea kuwa karibu na wananchi kwa kusikiliza na kutatua kero zao.
Kwa mwaka huu uliopita barabara za Kilanzi wamelimiwa na greda, barabara sasa zinateleza, na sasa mpango uliopo na sasa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi wanaenda kujenga daraja na miundombinu ya ile barabara.
Nao makada wa chama hicho wametumia nafasi hiyo kueleza imani yao kwamba iwapo mgombea wa CCM atashinda, maendeleo ya kata ya Kipengere yatachochewa kwa kasi zaidi.
Tuna mradi mkubwa ambao unaenda kufanyika hapa wa stendi. Imetengwa milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa stendi pale.
Umo ndani kwenye godown humo. Kuna matilio kila aina kwa maana ya mradi wetu wa maji.
Kwa upande wake, mgombea udiwani Mbilinyi Mwilamba mara baada ya kukabidhiwa ilani ya chama hicho kwa ajili ya kuanza kampeni ameahidi kushirikiana na wananchi ili kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili.
Yangu kuu ni kuunganisha nguvu zangu zote, maarifa yangu yote na nyinyi wananchi wa kata ya Kipengere ili tuweze kutatua na kupata majawabu ya changamoto zetu.
Baadhi ya wananchi waliohudhuria uzinduzi huo wamekuwa na haya ya kusema.
Kama tutakuwa na stendi kama hiyo, hata mapato yanaweza kuongezeka. Najua pale stendi lazima watajenga milango ya maduka.
Tufanyie, watupe pembejeo, watupatie maji.
Kutoka hapa katika uzinduzi wa kampeni katika kata hii ya Kipengere wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, naitwa Michael Patrick, Channel.
Idadi ya watu waliofariki kwenye ajali ya lori la mizigo iliyotokea Alhamisi Septemba 25 eneo la Msente wilaya Kilindi mkoani Tanga imeongezeka na kufikia watu watatu baada ya majeruhi mmoja kufariki akiwa njiani wakati akisafirishwa kupelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga. Kutoka Tanga, Ernest Mbenzi anaarifu zaidi.
Taarifa za kifo cha majeruhi huyo zimethibitishwa na mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Handeni Dr. Hudi Shedadi wakati akizungumza kwa njia ya simu na Channel 10, ambapo pia ameeleza hali za majeruhi wengine waliosalia kwenye hospitali ya mji wa Handeni kwa ajili ya matibabu.
Majeruhi wanaendelea vizuri mpaka asubuhi hii, nadhani walikuwa wamebaki majeruhi wa 4, lakini kuna ambao tuliwapa rufaa ya kwenda Bombo wawili, mmoja alifariki akiwa safarini na mmoja alienda Muhimbili.
Nimezungumza na baadhi ya wafanyabiashara kuhusu tabia ya wao kupanda kwenye magari ya mizigo, jambo ambalo limekuwa likijirudia mara kwa mara na kusababisha idadi kubwa ya majeruhi pindi zinapotokea ajali za aina hiyo. Na hapa wafanyabiashara hao pamoja na wananchi wanasema.
Magari ya abiria huwa hapa Handeni magari ni shida. Na tatizo lingine, unaweza kutoka nyumbani huna hata 100 ya labda kukodisha pikipiki. Ndio sababu inayoacha mpaka tufanyeje, tupande haya magari, lakini sisi wenyewe pia hatutaki.
Hii tabia ya kupanda kwenye magari waga hatuipendi kabisa, na tunaipiga marufuku kama viongozi. Kiasi kwa lakini fanyeni, kuna baadhi na nia wafanya biashara fanyeni wanakuja kupandia mbele kabisa katikati ya barabara huko. Hawapandii kule kituoni tunakopakilia, wanakuja kupandia huko katikati huko. Kwa hiyo watu kama fanyeni kuwabaini na kuwajua kwa ni fulani fulani ni vigumu. Unakuja kubaini kwenye ajali kama hizi hapa, kumbe kulikuwa na watu juu.
Hawa waliwahi kuambiwa na polisi kwamba wasipande gari iliyopakia mizigo. Gari ya mizigo iwe ingine na wao wawe kwingine. Lakini sasa wakiona polisi wako mbele pale, wanashuka hapo, wanatembea kwa miguu, wanawapita, wanakwenda kupanda mbele kule. Hali hii ndiyo iliyosababisha ajali hii kutokea.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Naam, serikali ya Norway imefurahishwa na tafiti, uandaaji pamoja na uhifadhi wa mbegu za mboga mboga unaofanywa na taasisi ya kimataifa ya utafiti na uendelezaji wa kilimo cha mboga mboga kanda ya Mashariki na Kusini mwa Afrika, World Vegetable Center iliyopo Tengeru mkoani Arusha, ambayo tayari imefanikiwa kukusanya na kuhifadhi aina ya mbegu za mboga mboga zaidi ya 10,500. Taarifa ya Tadei Masawe inasomwa studioni.
Hayo yamebainishwa na balozi wa Norway nchini Tanzania Tony Tynes alipotembelea kituoni hapo wakati wa hafla ya usafirishaji wa mbegu kutoka Tanzania kwenda hifadhi ya kimataifa ya mbegu ya Silverbend nchini Norway.
We have been here today, we have taken around, we have seen the fantastic work that this center is doing, taking care of seed varieties, vegetable seeds from not only Tanzania, but from Africa. And to store them here, to make sure that Tanzania and other countries, that you have the varieties that you need today, but also tomorrow, to make sure that your population is healthy. That has been really, really amazing.
Kwa upande wake, mtafiti na mtaalamu wa uzalishaji na uhifadhi mboga mboga asili Dr. Sogibe Ndanikou amesema kupitia mradi huu zaidi ya sampuli 3,000 za mbegu kutoka Tanzania zitahifadhiwa katika kituo cha kimataifa cha Silverbend kufikia mwishoni mwa mwaka 2025, hivyo itawezesha kupata mazao yenye lishe bora na yanayostahimili hali ya hewa kwa ajili ya lishe bora na kipato.
We are sending more than 3,000 different seed samples, seed accessions for safety backup in the Svalbard Global Seed Vault. This is also important because the material that we are sending have value for future food security, nutrition, but also for agricultural development in Africa.
WorldVeg imejikita kufanya tafiti mbalimbali juu ya mbinu bora za ukusanyaji, uhifadhi na uhuishaji wa mbegu, ambapo wataalamu kutoka vyuo vikuu na taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi wamekuwa ni sehemu ya washirika katika kufanikisha tafiti hizo. Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Naam, serikali imeanza ujenzi wa jengo maalum la dharura kwa ajili ya kuwahudumia wanawake waliopoteza ujauzito wilayani Kongwa mkoani Dodoma, ikiwa ni hatua madhubuti ya kupunguza vifo vitokanavyo na matatizo ya uzazi. Kutoka Dodoma, mwandishi wetu Roda Simba ana taarifa kamili.
Hatua hiyo inalenga kuhakikisha huduma za afya ya mama na mtoto zinaboreshwa, ambapo serikali imeendelea kuwekeza katika miundombinu ya afya ili kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amebainisha hayo alipotembelea miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya za Mpwapwa na Kongwa, ambapo amesema huduma hiyo itapunguza adha ya wagonjwa kutembea umbali mrefu kutafuta matibabu hayo.
Nchi yetu imekuwa ikihangaika na kupambana sana katika kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Sasa hapa ninaambiwa mama ambaye bahati mbaya mtoto amechukuliwa akiwa tumboni anapata huduma ya kusafishwa. Na wote tunajua huduma hiyo pia isipotolewa kwa umakini inaleta hatari kwa mama. Kwa hiyo angalau hapa patasaidia sasa kufanya mama huyo ameshapata jambo moja la kumgusa, lakini apate mazingira rafiki ya kumwokoa yeye na uhai wa kwake. Mmeshafanya vizuri mpaka hapa, kamilisheni kwa wakati ili kianze huduma inayokusudiwa.
Mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Ugogoni kilichopo wilayani Kongwa, Dr. Frenki Kapinga, amesema mradi huo unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 21.
Jengo ambalo mnaliona, jengo maalum kwa ajili ya kutoa huduma za wajawazito ambao mimba zao zimeharibika, ambapo jengo hili linakuwa na section tatu. Kuna sehemu ya consultation room, lakini pia kuna sehemu ya procedure room, lakini pia kuna sehemu ya recovery room.
Naye mkuu wa wilaya Kongwa Mayeka Simon hapa anazungumzia ongezeko la vituo vya afya katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6.
Kwamba kituo cha 10 hiki katika vituo 10 tulivyonavyo, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yeye peke yake ndani ya miaka 4 amejenga vituo vya afya 6, hiki kikiwa ni cha 6. Vile vituo vya afya vinne vilivyovikuta 2021 wakati anaingia vilijengwa kwa miaka 40 kwa marais wengine walimtangulia.
Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Ukosefu wa dhamana hususan ya ardhi kwa wanawake kumetajwa kuwa chanzo cha wanawake wengi kuchelewa kupata fursa mbalimbali za kiuchumi ikiwemo mikopo kwenye taasisi za kifedha. Ripoti hiyo inaelezwa na mwandishi wetu.
Kauli hiyo inatolewa na baadhi ya wanawake wa jiji la Tanga ambao wananufaika na mikopo itolewayo na serikali kupitia 10% ya mapato ya ndani za halmashauri, lakini wanakiri kuona juhudi za serikali ya kuhakikisha wanawake wanainuka na kuimarika kiuchumi.
Ona kwamba kwa upande wa serikali kwanza niipongeze bila kupepesa macho kwamba wametuona kwa jicho la kipekee sana kama wanawake, wametusaidia mno. Ile 10% ya halmashauri imetusaidia sana. Wanawake wanakwama au tunakwama sana wakati mwingine kutokana na kutokuwa na zile dhamana zetu binafsi, kwamba mwanamke atatokaje, kwa mfano labda kwenda benki kwenda kupata mkopo, ni lazima ataambiwa alete dhamana. Kwa ile dhamana ya ardhi utakuta kwamba wanawake wengi wanakuwa hawana. Kwa hiyo ndipo anaweza akakwama, anaishia kwenye mikopo hii midogo midogo kule mitaani, wanasema kwamba kuna mikopo gani hii wanaita kausha damu. Wanawake kweli tunanyanyasika kwenye eneo hilo.
Kwa namna ya pekee tunasema kwa kweli tunashukuru sana serikali, tunashukuru Tree of Hope kama asasi. Nafikiri kikwazo kimojawapo ni swala la dhamana, na ingawaje serikali yetu inajitahidi sana ili kuondoa hiyo dhana.
Wanawake hawa wanapata fursa mbalimbali za kiuchumi chini ya mwavuli wa shirika lisilo la kiserikali la Tree of Hope la mkoani Tanga, ambalo linasema kuwa mpango wa sasa wa serikali wa utoaji mikopo hiyo umekuwa na tija zaidi ikilinganishwa na awali.
Nasema kama mwanamke, ukimwezesha mwanamke kiuchumi, umewezesha jamii. Kwa hiyo mimi niseme kwanza niipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na haswa hii awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusisitiza utolewaji wa hii mikopo, na imepanda sasa hivi mkopo mpaka milioni 150. Lakini pia serikali zamani ilikuwa ni kwamba wote kama mnafuga kuku basi kama utakufuga kuku utajua, si unataka hela zetu, fuga kuku. Sasa mimi sipendi kufuga kuku.
Sasa hivi hiyo haipo. Mimi naweza nikawa na kioski, mwenzangu akawa na duka lake la kushona.
Taasisi nyingi za kifedha hapa nchini huhitaji wanaotaka kunufaika na mikopo wanayotoa kuwa na mali isiyohamishika hususan ya ardhi. Kutoka mkoani Tanga, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Mkuu wa wilaya ya Tarime Meja Edward Gowele ameitaka idara ya maendeleo ya jamii pamoja na taasisi za fedha wilayani humo kuwawezesha wajasiriamali wadogo kupata mikopo kwa haraka, ikiwemo mikopo ya 10% ya halmashauri ili waweze kutekeleza miradi yao kwa wakati na kuwasaidia kupiga hatua kiuchumi. Anaripoti Musa Makali kutoka mkoani Mara.
Nzuri, wafanyie biashara, wasisumbuke na kausha damu inawasumbua bure.
Ni katika kongamano la wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo lililoandaliwa na serikali wilayani Tarime mkoani Mara kwa lengo la kutoa elimu juu ya fursa za mikopo hususan inayotolewa na halmashauri.
Sasa hivi hatulii kama venye tulikuwa tunalia. Na washauri wenzangu na wenyewe wapambane hivyo hivyo, wachukue hiyo mikopo, watanufaika kama wengine tulivyonufaika.
Yaani unajinafasi. Mkopo wa Mama Samia kwa kweli aendelee kutubeba.
Awamu ya kwanza umeshauriwa vizuri, umeshawishiwa vizuri, umepitishiwa mradi, umetembelewa vizuri, lakini sasa hiyo hela ione sasa.
Mkuu wa wilaya Tarime Meja Edward Gowele anaitaka idara ya maendeleo ya jamii pamoja na taasisi za kifedha kuhakikisha wanatoa mikopo kwa haraka ili wanufaika waweze kutekeleza miradi yao kwa wakati na kunufaika zaidi.
Fursa tumeona zipo kwenye mikopo ya 10%, lakini pia fursa zipo kwenye mikopo ambayo zimewekwa kwenye mabenki na Mheshimiwa Rais zenye riba ndogo ya 7%. Wamekuwa wakikopa kwenye kausha damu kwa muda mrefu sana hawa mama. Yawezekana sasa wangekuwa mbali sana. Hasa Mheshimiwa Rais amewasogezea fedha nyingi sana. Itakuwa haina maana kama fedha zimeletwa zinakaa kwenye mabenki hazitumiki.
Kongamano hili limeshirikisha taasisi mbalimbali ikiwemo serikali, mamlaka mapato pamoja na taasisi mbalimbali za kifedha, ambapo mkuu wa wilaya amezitaka taasisi hizi kuhakikisha zinawahudumia wajasiriamali hawa ili kutimiza azma ya serikali ya kuwakwamua kiuchumi wajasiriamali wadogo kwa kuwapatia mikopo isiyoumiza. Musa Makali, Channel 10, Mara.
Na katika michezo, mtazamaji, jumla ya mabondia 26 upande wa wanaume na wanawake wanatarajia kuingia kambini juma lijalo tayari kwa maandalizi ya kabambe kuelekea mashindano ya kanda ya tatu ya ngumi za ridhaa yatakayofanyika nchini Kenya kuanzia Oktoba 14 hadi 26 mwaka huu. Tupate taarifa.
Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu wa Shirikisho la Ngumi Tanzania Makore Mashaga, ambapo amesema wachezaji hao wamechaguliwa na jopo la wataalamu kupitia mashindano ya taifa yaliyofanyika jijini Tanga hivi karibuni, ambapo timu hiyo inaundwa na mabondia wanaume 16 na wanawake 10.
Kambi itaanza rasmi wiki ijayo, kwa sababu sasa hivi tuna utaratibu wa kuombea ruhusa, maana wengi wa wachezaji wametoka katika hivi vyombo vya ulinzi na usalama, mpaka taratibu zikamilike za kupata ruhusa ya kushiriki katika hiyo kambi. Kwa hiyo tunategemea mpaka kufikia katikati ya wiki tutakuwa wote wameshapata ruhusa na mazoezi yatafanyika katika chuo cha taaluma ya polisi DPA kilichopo Kurasini. Hapo ndio timu ya taifa tumeomba ifanye mazoezi. Na kiujumla tuna matumaini mazuri kwa maana kwamba wachezaji tuliowachagua ni wale wenye uwezo wa sasa wa kucheza ngumi na wameonyesha kiwango cha juu katika hayo mashindano ya taifa ya klabu bingwa ya taifa yaliyomalizika hivi karibuni huko Tanga.
Katika hatua nyingine, Mashaga amesema wao kama chama wanajivunia kuona ngumi za ridhaa zinapiga hatua na mabondia kupata ajira kupitia ngumi za kulipwa.
Ni swala ambalo sisi kama shirikisho tunajivunia. Hao wote wanaofanya vizuri katika professional boxing, msingi wao umetokana na amateur boxing. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana vyombo vya habari kwa sababu vimekuwa mstari wa mbele kutusupport sisi kama shirikisho wakati tulikuwa tunaendesha mashindano mengi ya wazi kule Kawe, ambapo tulikuwa tunapanda mbegu sehemu tofauti tofauti.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Asante sana Juma Abdurrahmani. Mtazamaji, tumekamilisha katika taarifa ya habari ya asubuhi njema. Tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutakuja kutazama vichwa vya habari vya magazeti namna ambavyo vimeweza kuchomoza katika magazeti ya asubuhi ya leo.